Kujua kile, aidha kazi yako labda inahusu kupokea watu, sababu watu tunafanya kazi kwa ajili ya kutoa huduma kwa watu, asilimia kubwa ambao tunafanya kazi, umeelewa?
Yeah. Mhm. Mhm.
Iwe mfanyabiashara, iwe dereva, umeona, iwe mtu anafanya kazi kokote, anafanya kazi kwa sababu ya jamii.
Yeah. Mhm. Yeah.
Sasa jitahidi sana katika kile kitu unachokifanya, jitahidi kufanya kile kitu kwenye ubora.
Uh-huh.
Jaribu pia kujua kwamba kitu changu hiki natakiwa, kama ni mteja wangu natakiwa kama kina miiko yake au kama kina sheria zake, inabidi ujitahidi kile kitu kikae kwenye sheria zake vizuri, ili kisije kikaleta madhara kwa watu wengine.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah, sure. Kabisa.
Kwa mfano kama wewe labda unaendesha labda mtumbwi, jua kwamba kama ni bodaboda, kwamba abiria wangu nayempakiza anatakiwa awe na helmet kwanza, avae, kwa sababu chochote kinaweza sababu unajua makosa sio lazima tu ufanye wewe, hata mtu anayekuja mbele yako, kwa sababu watu leo tuna akili tofauti tofauti.
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah. Of course. Yeah. Yeah. Mhm.
Hata yule anayekuja mbele yako inawezekana yeye yule mtu akawa na akili zake.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwanza unajua huyu mtu anatakiwa avae nini? Element.
Element, yeah.
Umeelewa? Kitu namba moja.
Mhm. Yeah.
Na wewe mwenyewe natakiwa pia ujue, mimi kama dereva natakiwa nivae koti kwa ajili ya kukinga kifua changu upepo na baridi.
Yeah.
Kama wewe ni dereva, unajua kwamba mtu sheria namba moja kisha kaa kwenye siti anatakiwa afunge nini?
Mhm.
Mkanda.
Mkanda, yeah.
Si unanielewa?
Mhm.
Kama wewe unauza chipsi, unajua kwamba mimi katika kazi yangu hii kitu namba moja natakiwa kuzingatia kwanza kabla ya kudili na mteja ni usafi wa mazingira yangu na vyombo nilivyo navyo.
Usafi. Yeah. Mhm. Mhm.
Sijui kama tunaelewana hapa.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo, hata wale watu ambao wako kwenye maji, kwamba mimi kwenye mtumbwi navyopakiza watu natakiwa labda life jacket kwa ajili hiki chombo kinaenda kwenye maji, inaweza ikatokea dhoruba yoyote.
Yeah. Mhm. Mm. Yoyote, yeah.
Ndio maana hata unapokwea kwenye ndege kwa wale ambao wamepata bahati kupakia kwenye ndege, ndio maana unaambiwa kwamba hapo sijui ukiingia kwenye hii ndege, unajua kuna yule mdada mmoja anaweza akaja pale, anaweza kukwambia kwamba hii ndege yetu inapaa, lakini sasa inavyopaa inavyokwenda angani, hapo pembeni yako amna.
Mhm. Mm. Lakini ongeagi hivyo babu.
Sikiliza, mimi nimewahi kupanda.
Kweli ndo nakuwa.
Sikiliza, mimi nimewahi kupanda ndege.
Yeah.
Wanakwambia kabisa, wanakwambia
Ila at least voice yake inakuwa at least romantic kidogo.
sawa wao Unajua kuna utofauti.
Ha, jamani.
Sikiliza, yule mdada yeye anavyoongea na wewe anakwambia kwamba ikitokea hitilafu yoyote, sijui kuna hicho kitu hapo, mlango wetu wa emergency ni huu hapa, si unanielewa?
Yeah. Yeah. Ehe. Eh. Mhm. Mm.
Kuna hicho kitu sijui utachukua utavaa, sijui kinasaidia 1 2 3 4.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini unaweza kukutana pia labda rubani, yeye rubani mwenyewe ana lugha zake kwamba msio na hofu, mimi ni rubani, nimerusha hiki chombo labda kwa miaka 9 na kila napofikisha watu nawafikisha watu salama, umeelewa?
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Kwa miaka 9. Yeah.
Kwa hiyo hata chochote kile kikitokea, inabidi wewe ukae na kauli ya nani?
Ya rubani.
Ya rubani, kwamba hata kitokea hivi, huyu rubani bwana kisha rusha watu kwa miaka 9, umeelewa?
Mm. Mm, yeah.
Kwa hiyo kidogo mnapata amani, kwa hiyo mnaacha yale maneno ya yule ya nini.
Yeah. Mm.
Lakini lengo la kuambia hivi kwamba hata ukiwa kwenye meli kuna kitu lazima mtaambiwa kwamba kuna hiki.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm.
Sasa